Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Mafunzo haya ni muhimu sana na yatatusaidia sana katika kukuza utalii, kwa sababu kama mtalii atakuja hapa na akapata dharura na akapata huduma ambayo ni ya kiwango cha kimataifa, basi itakuwa sio tu kwamba inawafanya wageni wengine wavutike kuja Zanzibar, lakini pia itaipaisha Zanzibar kimataifa. Tumeona sasa hivi serikali imeanzisha bima ya afya kwa wageni wanaoingia. Sasa ukiunganisha na mafunzo haya, maana yake tunakwenda kutengeneza au ile adhma ya serikali kwamba huduma ambayo ataipata mtalii hapa Zanzibar haitakuwa tofauti na huduma ambayo mtalii huyo angeipata kule kwao alikotoka.
Tunashukuru, atatusaidia katika utendaji wetu wa kazi. Mafunzo haya ni mazuri. Mafunzo yatatusaidia kwenye utendaji wa kazi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tumefundishwa, tumezidi kuongeza ujuzi na ufanisi zaidi kwenye jeshi la polisi.
Mradi huu ni kuhusiana na ulinzi wa mazingira, uokozi katika nchi kavu na baharini, pamoja na usalama wa mazingira, usalama wa utalii. Tukisema usalama wa utalii unagusa mambo yote, eco tourism, blue economy, yani uchumi wa blue, utalii ambao unajali mazingira pamoja na mazingira ambao ni timilifu, tunasema holistic environment, mazingira yaliyotimia ya akili za watu, nadhari za watu, miili ya watu na afya za watu, pamoja na uchumi wetu ambao kwa kiasi kikubwa unategemea sekta hizi za utalii. Kwa ujumla, mradi huu ni mradi ambao kama tulivyotangulia kusema, msisitizo wake ni kuwa na mazingira salama na utalii ambao unakwenda kuiweka nchi katika ile hadhi ambayo inastahiki. Uzuri wa nchi hii wanasema unastahili golden status, na hii ndio sababu kwa nini mradi huu wenzetu wameuhamasisha.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.